Mzee wa saluti, turejee hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Bado unaweza kusema kama shughuli ni pevu. Yanga yuko pale juu alama 58, Simba ana alama 54. Mlikuwa na mchezo wenu wa dabi dhidi ya Yanga, na kikanuni mmesema moja kwa moja hamtoweza kucheza ule mchezo kwa sababu mlikosa nafasi ya kufanya mazoezi kabla siku wa mchezo husika. Maneno yamekuwa mengi sana. Simba nyinyi mmesema kwamba mlikuwa mnahitaji mpate muda ili mcheze. Mmeelekeza tena swala katika kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi, lakini Yanga wao wamekuja na matamko kadhaa, mojawapo wakisema kwamba wao hawahitaji tena kucheza na wanachokitaka ni kupata pointi 3 na magoli 3. Kwako kama shabiki wa Simba, unakubaliana na haya maneno ambayo wanayatoa viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki kwa ujumla?
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya katiba ya 1977 ibara kama ya 18 inasema kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asifanye nini? Asivunje sheria za nchi. Hili jambo inahitaji uwe makini sana na una upeo mkubwa sana wa kudadavua mambo. Ukiwa una maoni au ukiwa una mtazamo kama wa mtani wangu Kevo, ukiwa una mtazamo kama shetani wa Yanga, ukiwa una mtazamo kama watani zangu, hili jambo litakupeleka sana kishabiki. Yes. Lakini ukitaka hili jambo likupeleke kifootball kabisa, inabidi ukae chini uangalie kosa lipo wapi. Sijui kama tunaelewana. Ndio maana naenda vizuri taratibu ili ujue maoni yangu na mtazamo wangu. Hili jambo limegawanyika katika sehemu mbili. Limegawanyika kwa upande wa kishabiki na imegawanyika kwa upande wa kiuhalisia au kwa mtazamo wangu mimi. Nikija kwa mtazamo wa kishabiki ni kwamba sitaki mtani wangu Kevo antambie mimi, kwa hiyo tutalipeleka kishabiki. Nyie mmesusa, nyie mmetuzuia tusiingie uwanjani.
Wengine wanasema mmekimbia.
Mmekimbia, bwana nini nini. Nyie mmeleta mbuzi, nyie si mnakunywa supu kila siku. Yaani ng'ombe hamuogopi, mbuzi ndio mnamuogopa. Hiyo umeipeleka kishabiki, ile mtaani watu wanaanza kurushiana maneno nini, hiyo ni kishabiki. Lakini ukija kimtazamo wa football, kimtazamo wa uhalisia, Yanga amefanya kosa, Simba amefanya kosa, bodi ya ligi wamefanya kosa.
Kivipi hapo? Mbona kama umetuacha njia panda?
Stein TV unaona leo watu watapata madini sana. Nimekwambia hili swala lina mambo mangapi? Mawili. Na mitazamo mingapi? Miwili. Kuna mtazamo wa kishabiki na mtazamo wa kiuhalisia wa kifootball. Ukiutazama mtazamo wa kishabiki, hivi vilabu ni vilabu ambavyo vinatambiana, vilabu ambavyo vinatunishiana misuli, kurwa na doto, nani anataka awe juu ya mwenzake. Kwa hiyo ukilipeleka kishabiki, manake wazungu wanasema dance according to the tune, unacheza kulingana na ngoma inapopiga. Likija kishabiki, ndio maana hata ofisini kwangu watani zangu wakija kishabiki, tunaenda nao hivyo hivyo. Nyie mmetuzuia vipi tusifanye mazoezi? Hiyo ndio itakuzuia. Nataka ni train wachezaji kocha inject material ili wapate ladha. Umeona? Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kabisa hili jambo hapo utakuwa umezungumzia kinini? Kishabiki. Lakini kiuhalisia, kimtazamo jinsi ambavyo inapokuwa, Yanga ana makosa, Simba ana makosa, TFF ambayo bodi ya ligi wana makosa. Ibaki hivyo.
Unaweza kutuambia ni makosa gani ambayo Simba amefanya, Yanga amefanya pamoja na bodi ya ligi?
Of course, asante sana. Nianze kwa Yanga. Yanga ana kosa gani katika hili tukio? Yanga kosa ambalo analo ni kosa moja tu. Kosa la kanuni ya 17 kipengele cha 45 Kwamba yeye ndio mwenyeji wa mechi, kwa hiyo inatakiwa amwandalie mgeni facilities zote za kufanya nini, za kucheza. Lakini zikatokea sintofahamu, sijui baada ya hapo Simba walienda, walivyoenda taarifa zikatoka, hakuwa na taarifa, hakuna kanuni inayoonyesha kwamba watoe taarifa hapo, kanuni hakuna. Kwamba katika umo umo ilikuwa inatakiwa Simba walivyoenda mabaunsa wakazuia. Je, hawa mabaunsa ni wanani? Tamko limekuja hawa inasemekana ni mabaunsa wa Yanga. Kwa hiyo hawa wametumwa na nani? Hapo ni akili kumkichwa. Lakini pia inakuonyesha kabisa kwa nini wazuiliwe. Kwa nini wazuiliwe? Palikuwa hakuna sababu. Kwa hiyo hapo hapo tu kwenye kipengele hicho ndio naweza nikasema mtani wangu pale amefanya nini?
Makosa.
Amefanya makosa.
Tuje kwa Simba sasa.
Tuje kwa Simba kakosea nini? Kosa halihalalishi kosa, yani kwa kuwa mtu katenda kosa na wewe ufanye nini? Kwa hiyo kama nilivyokuambia, hivi vilabu ni vilabu ambavyo vinafanya nini? Vinatunishiana misuli. Wewe umekosea hapo, basi na mimi nafanya ubaya ubwela, kwamba na mimi sifanyi nini? Sileti timu. Kwa maana kwamba hakuna kanuni ambayo inayoonyesha kwamba usipopewa uwanja utrain ufanye nini? Yani usipeleke timu uwanjani. Kwa hiyo umeona kosa la Yanga na umeona kosa la Simba hapo. Yes, Yanga amekosea kumwandalia nani kanuni, yani kumruhusu Simba kuja kutrain kwa siku ya mwisho. Lakini pia Simba amekosea kufanya nini? Kutokuruhusu timu kuingia uwanjani. Na yeye akiulizwa anasema hapana, japo hiyo hamna nani, lakini mimi unajuaje hii siku ya mwisho ndo nawapa kama umesoma mtihani wa form 4 waga kuna ile waga tulikuwa wanafunzi tunahitaji ile wanakwambia ng'ombe anenepi siku ya mnada. Lakini kuna wakati mwingine waga ananenepa, yani unaenda kuchukua material kwamba vipi somo gani biology, ngoja nifunue. Accommodation. Accommodation is the change of focal length of the ear lens due to the change the size of the lens so as to focus the image on the retina. Ukienda kwenye mtihani unalikuta hili nimelisoma hili dakika za mwisho. Unaona? Kwa hiyo kuna wakati mwingine hii nani inasaidia. Kwa hiyo na yeye Simba ndo atasimamia hapo kwamba mimi ningetrain siku ya mwisho ndo nilikuwa naweka facilities nzuri za kushinda mechi hii. Elie Mpanzu nimweke acheze upande upi, kati wa kulia au wa kushoto, kati ya huyu yule beki mrefu yule mwenye miguu kama Ranjit mrefu, acheze huku au acheze huku, nahisi hivyo, acheze huku au acheze huku. Kwa hiyo pale kocha yawezekana siku ile ndio ikawa final decision ya kuamua. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaona kabisa yani ukikaa hapa Simba kabisa hapa alikuwa ana hoja, lakini hakustahili kufanya nini? Kuto kupeleka timu. Hilo ni kosa. Lakini ukija kwa mtani wangu tena unaona huyu vipi, mbona kamkatalia mtu kutrain nani ya mwisho? Hilo nalo ni nini? Ni kosa.
Tuje hapa kwa bodi ya ligi.
Kwa bodi ya ligi, bodi ya ligi ndiyo baba wa nani wa mchezo wa vilabu vyote.
Wa vilabu vyote.
Na bodi ya ligi inaundwa na hivi vilabu, yani wenye viti na ma CEO ndio wanaunda vilabu, wanaunda hii bodi. Ndio maana wakamchagua Steven Mguto awe mwenyekiti, sijui katibu Alfred Kidau, CEO Almas Kasongo, Karim Boimanda awe afisa habari na kadha wa kadha. Bodi ya ligi wenyewe ndio baba. Ili mchezo wowote uchezwe, lazima bodi ya ligi ndio waufanye nini? Wauandalie utaratibu. Ndio maana katika utaratibu wamemweka Referee, match commissioner, sijui yani mambo kadha wa kadha, match coordinator, nini nini. Kwa hiyo Simba Sports Club ambapo hakuingia katika, yani hakuruhusiwa kuingia katika uwanja, ina maana aliwasiliana na nani? Na match commissioner. Kwa hiyo match commissioner yeye ndio angefanya nini? Angeruhusu au asingeruhusu, lakini kanuni haimwelekezi kwamba asiwaruhusu. Ina maana ukizungumzia match commissioner, huyo ndio bodi ya ligi. Kwa hiyo pale pale ndo cha kwanza kinachotokea bodi ya ligi hapo kuanza kulaumiwa. Match commissioner amesemaje? Imekuwaje? Hapo ndo tunapata shida. Lakini baada ya bodi ya ligi kugairisha mchezo, amegairisha mchezo kwa kutumia vifungu vyake, kifungu cha 3 sijui ngapi ngapi, kwamba kukiwa kuna dharura kama hii iliyotokea, hii ni kama dharura, ana wajibu wa kugairisha mchezo. Yawezekana ameona usalama ni mdogo, watu walipokuwa tayari wameshakuwa na temper, pressure, akagairisha mchezo. Lakini akasema mchezo utafanya nini? Tutapangia siku nyingine. Ndani ya umo umo mtani wangu akasema huo mchezo mwingine sifanyi nini?
Achezi.
Si utambui. Kwa hiyo baba wa hivi vilabu tunaendeshwa na bodi ya ligi. Baba anasema hivi, mtoto unasema hapana mimi. Baba anakuambia nenda shule, wewe unasema hapana mimi siendi shule. Kwa hiyo hapo tena unakuta mtani wangu anafanya nini? Anatenda kosa. Kwa hiyo unakuta ndani ya umu umu wote wana makosa, lakini kikubwa ambacho naweza nikaona kosa la bodi ya ligi kwa nadharia, bodi ya ligi ni kutokufanya maamuzi ambayo yanayotokea ndani ya hivi vilabu. Ameona wakiona kwamba nikimpanish huyu nitafanya nini, itakuwa kosa kubwa kwetu, kwa sababu ni vilabu vyenye nini, vyenye influence kubwa, pressure kubwa, na kama unavyojua Tanzania yetu imegawanyika katika Simba ni Simba na Yanga. Kwa hiyo wameona kwamba hapa bwana nikisema nimpe huyu atafanya nini? Hatanuna. Nikisema nimpe tena huyu, huyu atafanya nini? Hatanuna. Kwa hiyo bodi ya ligi ndio amekaa kwenye nini? Kikaangoni. Mfano huwa tunataniana taniana na wenzetu, nyie bwana mmegomea mechi. Simba hajagomea mechi. Umeona dabi ya Cairo Al Ahly na Zamalek. Pale Al Ahly sasa ndio amegomea mechi. Kwa sababu gani? Zamalek wamekuja uwanjani kama kawaida, kuna referee kama kawaida, kuna match coordinator, match commissioner, wamekaguliwa wachezaji wakaingia uwanjani, zikafika hadi dakika 15 mpira ukafanya nini? Ukamalizwa. Kwa hiyo pale Al Ahly ndo anahesabika amefanya nini? Amegomea mechi. Simba hajagomea mechi. Hajagomea mechi kwa sababu gani? Ile mechi ilikuwa imeshafanya nini? Imeshavunjwa, yani haipo. Labda nakuja kwa mfano ambao si uhalisia, ila ni masala tu ya kuulizana sisi kwa sisi. Kama hii natumia neno kama, maana msilichukulie kama ndo iwe ni uhalisia. Yani kama Simba Sports Club ingesema kwamba ile taarifa kwa umma tuliyoitoa, akaunti yetu ilihakiwa, kungekuwa kuna nani gani? Kungekuwa hamna nani yoyote. Akasema sisi tungetaka kuingia, lakini mchezo umefanya nini? Umevunjwa. Ina maana hamna mchezo tena. Kwa hiyo unaona jinsi ukakasi unakuwepo hivyo. Kwa hiyo hili swala ukikaa peke yako lazima likufikirishe, sehemu zote zina makosa. Ila ukikaa kiushabiki, ndio maana wakati ambapo wa mpira napenda kuongelea mpira, yani wakati wa fact unaongelea fact. Wakati wa ushabiki unaenda hivyo kiushabiki shabiki. Sasa kwa sababu mzee wa Saluti ni msemaji wa VIP. VIP ni watu, VIPA ni watu ambao waelewa, wastaarabu, watu ambao wanazungumza kwa fact. Kwa hiyo lazima na wewe ujibadilishe kutokana na mazingira. Wakati wa fact unaongea fact. Yes, kwa hiyo kwa jambo hilo Kwangu naweza kusema kiuchache ni hivyo, watu wote hapo, sehemu zote, taasisi zote zina makosa.
Mzee wa Saluti, kuna hiki ambacho kinazungumzwa kwamba vilabu hivi viwili Simba pamoja na Yanga vinaonekana vina nguvu kubwa kuliko hata bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa kweli unakubali, lakini pia kama itakuja maamuzi mengine tofauti na ile ambayo pengine wewe ambao umelizungumza, kama Yanga ambao wanataka kabisa kuondoka na alama tatu kwa sababu Simba amesema hajafika katika mchezo. Kwa kama mashabiki wa Simba, yakija maelekezo mengine tofauti na yale ambayo umeyazungumza, unayapokea vipi?
Bado nadhani swala la pointi tatu bado linafikirisha. Linafikirisha hapa kuna mambo inafikirisha kwamba unahitaji pointi tatu. Kulikuwa kuna mchezo gani? Yaani bodi ya ligi si wameshavunja mchezo, ina maana hakuna mchezo uliochezeka. Unataka pointi zipi? Hapo ndo shughuli inayokuwepo. Yaani ukiwa mtu wa kufikiria sana utaona hili swala linanichanganya. Ukija huku bodi ya ligi wanakubana, ukija huku mtani wangu wanakubana, ukija huku Simba wanakubana. Haya, kwa mfano mtani wangu anasema nataka pointi tatu. Pointi tatu. Kuna mchezo uliochezeka? Jibu ni hapana, ule mchezo ulikuwa umeshafanya nini? Umeshavunjwa, ina maana hakuna mchezo uliochezeka. Kwa hiyo utapewa pointi tatu bila refa uwanjani. Ndio maana nimekutolea mfano mechi ya Al Ahly na Zamalek pale ndio uhalisia. Yaani kwa mfano kama bodi ya ligi ingesema mchezo bado uko pale pale, mkaenda hadi ndani ya mchezo, timu zikakaguliwa, zikafanya nini kila kitu, watu wakaingia uwanjani, walipoingia uwanjani na marefa wapo nini, afu akamaliza nini pale, ndio tunasema kama Simba amegomea mechi, na pale ndio pointi tatu hata zingedaiwa mtu angekuwa ni ridhaa kuzitoa, lakini kwa hapo bado inafikirisha. Lakini kwa swala lingine kuhusiana na bodi ya ligi na hivi vilabu, ukikaa peke yako, yani katika hili swala ni mambo mawili tu. Ukikaa peke yako ukijifungia ndani ukifikiria, itakupa jibu hili, alafu ukikaa kwa watu litakupa jibu lingine.
Wewe mwenyewe ukifikiria.
Kwa mfano umeniuliza, inaonekana bodi ya ligi meno yake ni unasema, umesemaje? Umeniuliza?
Nimekuuliza kwamba inaonekana vilabu hivi viwili Simba pamoja na Yanga vina nguvu kubwa sana kuliko hata bodi ya ligi.
Yes, ukikaa sasa peke yako mwenyewe, ukikaa ndani kwa kujifungia na ukifikiria in physically na mentally, itakwambia yes. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vilabu nchi imegawanyika katika nani mbili, watu wa Simba na watu wa Yanga, na humo humo bodi ya ligi kila mtu ana mapenzi yake, hatujui mapenzi yao, ila mle mle kuna Simba, kuna Yanga. Lakini pia huwezi ukakuta hii hapa tunasema dabi ya Kariakoo ni dabi namba 5 Afrika. Kwa hiyo ina maana hii ni dabi inayopatikana katika nchi, ni vilabu vingapi? Viwili. Kwa hiyo unakuta hivi vilabu vina nguvu kubwa. Kwa hiyo ukikaa kwa kufikiria vizuri utaona yes, hivi vilabu kama vina nguvu kubwa kuliko bodi ya ligi kimitazamo ya watu, kiushawishi, endorsement na mambo kadha wa kadha. Lakini ukikaa kwa mtazamo mwingine, ukikaa sasa na watu, kwa maana kwamba unaona kabisa hapa heshima yangu ni kubwa, kuna wakati mwingine fursa zangu Waswahili wa sasa hivi wanasema maokoto yanatokana na bodi ya ligi au yanatokana na huku, hapo sasa utasema hapana. Unaona? Kwa hiyo nimekupa mitazamo mingapi? Miwili. Yes, kwa hiyo mtazamo wangu ni huo.
Pengine unahisi nini kifanyike kama itaendelea hivyo? Uone moja kwa moja kama tunaharibu mpira wetu, na ile kuzungumzwa kwamba ligi yetu ni namba 4 barani Afrika kama itakuwa sasa si sahihi, kwa sababu kila mmoja amekuwa anajichukulia sheria. Unaona Simba wana nguvu, Simba Yanga nao wana nguvu, hauoni hili kama linatuharibia?
Kimtazamo wangu mimi naona tufanye nini? Discipline and control are easy to success. Nidhamu na kucontrol nidhamu ni urahisi zaidi wa kufanikiwa jambo.
Zingatia kiuweledi wa heshima wa kanuni na sheria tulizozitunga sisi wenyewe bila kuangalia mitazamo ya hivi vilabu, mitazamo ya nini. Tukizingatia hilo, bila shaka tutafanikiwa sana. Na kuna mtu mwingine nilimwambia hivyo akasema, tuna safari ndefu kweli, kwa sababu hata wakija watu wengine, mitazamo ni hii hii. Kwa hiyo naweza nikasema shida sio bodi ya ligi, shida ni system, ni mfumo. Kipindi nipo form 3 kulikuwa kuna somo la English, kulikuwa kuna maswala yale ya mashairi yale. Kulikuwa kuna shairi fulani linaitwa Kundi Faraja, linasema let them eat brother until the system change, until the exploitation end, let them eat brother. Alikuwa anazungumzia tu pale, let them eat brother, acha wale kaka, until the system change, mpaka pale mfumo utapobadilika, until the exploitation ends, mpaka pale unyonyaji utapobadilika. Kwa hiyo nimejaribu kuvuta makini ya shule jinsi ambavyo ulivyofundishwa, alafu na nikija hili naweza nikasema bwana, hapa ni until the system change, until the exploitation ends. Yani kwamba shida si bodi ya ligi, shida ni mfumo ambao inatakiwa tuutumie ili uwe makali kwa sheria hizi zote mbili ambazo zinatakiwa zitumike. Mfano tumeona Al Ahly jana ndo amegomea mchezo. Sasa Al Ahly sheria zao ni kali sana, na pia kwa Al Ahly napata wasiwasi, je, wanaweza wakawapunish kugomea mechi ligi ya Misri? Kuna mambo matatu. La kwanza, kulipa pound euro 250. Ni pound ni euro? Kati ya hivyo unatoa kama fidia malipo. Ya pili, wadhamini wako wote ambao ulioingia nao mkataba actually inakuwa terminated. La pili. La tatu, kushushwa daraja. Kushushwa daraja, yani kutoka sasa alikuwa ligi kuu anashushwa ligi daraja la kwanza, na akishushwa ligi daraja la kwanza, kama wachezaji walikuwa wao na kadi mbili sijui nini kule napo zinahesabika hivyo hivyo. Sasa je, tujiulize mimi na wewe je, Al Ahly moja ya klabu kubwa Afrika, ni duniani ni klabu namba 2 yenye mataji mengi ukimwacha Real Madrid. Je, FA ya Misri itaweza kumshusha Al Ahly? Hapo mimi na wewe tusubiri tuone, je itaweza? Kama ikiweza nitasema sheria ime nani mkondo wake, lakini kama ikishindwa nitajua ndio haya haya kwetu, kwa sababu unawaza huyu je, ana endorsement kubwa, ana fan base kubwa, ana duniani ana nani hivi, kweli ni mshushe tu hivi hivi? Lakini na wenyewe wataangalia kanuni kutokana na kanuni zao. Al Ahly watasimamia, sijui kama hii kanuni ipo, watasimamia bwana, tulikubaliana sisi dabi anachezesha referee kutoka nje ya nchi yetu, kwa hiyo ni nje ya nchi. Sasa inakuwaje mtuwekee marefa wa ndani hapo? Naye unajua nini ana hoja hiyo. Kwa hiyo ni kwamba tusubiri wakati mambo ambayo yanakuwa yanatokea, tunakuwa tunapata funzo katika sehemu mbalimbali, ndugu yangu.
Yaani tunakushukuru sana mzee wa saluti.